Njoka maarufu Dr. Mkombozi. Tukiwa katika maonyesho ya 49 ya Sabasaba, na kwa mara ya kwanza Umoja wa Wajasiriamali Tanzania UWAJATA tukiwa wanashiriki katika maonyesho haya makubwa ya kitaifa. Tuko katika maonyesho kuonyesha kazi za mikono tunazozifanya ili kwenda kupata fursa, lakini pia kupata wateja na kukuza viwanda vyetu. Umoja wa Wajasiriamali Tanzania ni taasisi ambayo imeanzishwa hivi karibuni, taasisi changa. Kusudio kubwa ni kuwaunganisha pamoja wajasiriamali wote, lakini pia kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wajasiriamali katika kukua kwa viwanda, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaenda kutafuta masoko ya uhakika wa bidhaa zetu ya ndani na nje ya nchi, kushirikiana na taasisi mbalimbali kama ilivyokuwa hivi sasa. TanTrade wametupokea vyema na tumekuwa na banda kwa mara ya kwanza, na tunatarajia kwamba maonyesho yajayo tutakuwa tunafanya vizuri zaidi. Lakini pia UWAJATA mikakati yake mikubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwa na mafunzo kwenye ngazi ya chini, kwenye ngazi za mitaa, kata, wilaya, ili vijana wetu wengi ambao wako mitaani waweze kujifunza namna kuanzisha viwanda, akina mama, wazee mpaka wastaafu. Ndani ya UWAJATA inawaleta pamoja vijana, inawaleta pamoja wazee, inaleta pamoja kila aina ya makundi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wetu wa taifa. Kauli mbiu yetu inasema tengeneza bidhaa bora ili kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo tuna mikakati mikubwa, na hao naoona wajasiriamali walioshiriki hapa ni wajasiriamali ambao wamekuja kwa gharama zao, na hii tumetoa message kwamba mtu yeyote unapotaka akue, kwamba yule mtu ajitegemee. Wajasiriamali tulionao wameweza kuchanga gharama zao mpaka wamepata gharama za kushiriki maonyesho na hawajasapotiwa na mtu mwingine yeyote. Tumejaribu kupeleka katika halmashauri mbalimbali, wafadhili mbalimbali, lakini hatukupata udhamini. Kwa hiyo ni wazi kwamba hata halmashauri zinazotoa mikopo ile ya 10% kubwa kabisa ni kuwawezesha watu ambao tayari wana maono ya kufika mbali. Lakini kama mtu anakuwa anapewa mikopo hana cha kufanya, mwisho wa siku hawezi kurejesha, na mwisho wa siku hata uzalishaji na ujasiriamali anaacha kabisa, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo sisi tunaenda kufanya jambo kubwa ndani ya nchi yetu kuhakikisha kwamba tunazungumza viwanda, tunazungumza uchumi na tunazungumza maendeleo. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kusapotiwa. Natoa wito kwa watu wote wale ambao hawajaelewa nini maana ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni mtu yote mbunifu anayeweza kuanzisha bidhaa ama kuiendeleza. Tofauti ya mjasiriamali na machinga, machinga ni mchuuzi ambaye anaweza kuja kwangu na kutengeneza batiki au kutengeneza bidhaa fulani, anapata bei ya jumla, yeye anaenda kuongeza cha juu ili apate faida. Ndio anaweza kuwa barabarani. Mjasiriamali sio mtu wa kitambulisho kile cha 20,000. Mjasiriamali ni mtu mwenye anatakiwa na tini, arasimishe biashara yake, apate barcode na aweze kuwa mwenye kiwanda ambacho kinatambulika kisheria. Kwa hiyo sisi kama wajasiriamali tunashauri jamii ielewe hasa neno ujasiriamali sio ni watu ambao labda pengine wamekosa kazi au ni kundi la chini sana. Hata wewe ulio bosi ofisini, hata wewe uliokuwa mwandishi wa habari, ndani yako njoo uweze kujifundisha ujasiriamali. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu aliposema watu waende VETA wakasome ufundi, elimu ya ufundi, hata kama na madigrii, na hiyo ni ujasiriamali. Kwa hiyo ukishakuwa wewe na madigrii yako, ukishakuwa mjasiriamali, unafanya kazi ya kuajiriwa, basi utakuwa unatengeneza bidhaa. Hapa utaenda kutokomeza rushwa, kwa sababu mtu atakuwa anatengeneza bidhaa, ana kipato cha ziada. Lakini jambo lingine kubwa, tunakuwa na walipa kodi wengi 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 ambao bado hawajatizama. Tunatoa wito kwa mamlaka ya mapato Tanzania iangalie eneo hili la viwanda vidogo, tukadiriwe kodi ziwe rafiki, ili tuweze kuwa ni walipa kodi wengi wazuri na tunakuwa ni walipa kodi wengi.